Bwana Yesu asifiwe sana mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Namshukuru Mungu ametupa neema tena ya kuweza kujifunza neno lake katika jioni hii ya leo, na kichwa cha somo kinasema usimpe mtu nafasi ya Mungu. Usimpe mtu nafasi ya Mungu. Tapitia maneno ya Mungu toka katika kile kitabu cha Isaya sura ya 46 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mtanilinganisha na nani na kunisawazisha naye tupate kuwa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni maneno ambayo Mungu aliyasema mwenyewe na alipokuwa akizungumza na nabii Isaya kwa kinywa cha nabii Isaya. Sasa the problem inakuja hapa ambapo sisi wanadamu nafasi ambayo tulitakiwa tumpe Mungu tumeiweka katika watu, kwamba muda ambao mtu alitakiwa afanye maombi, huo muda ameuimpact kwenye shughuli zake za kila siku. Muda ambao alitakiwa apate hata sekunde au dakika kadhaa za kuweza kumtafakari Mungu juu ya uaminifu wake, juu ya matendo yake na juu ya upendo wake katika maisha yake, huyo mtu huo muda amevipa vitu vingine. Biblia inaposema ya kwamba msiabudu miungu mingine ila mimi, miungu sio mpaka uone mzuka umetokea, sio mpaka uone ni shetani aliyekuja na mapembe. Hapana, lakini tunapozungumzia miungu ni vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu inaweza ikawa ni vitu. Kuna wengine wanaabudu miti, kugeuza kama mti kuwa kama mungu wao. Na kuna mwingine heshima ambayo itakiwa ampe Mungu ameipeleka kwa mtu, kwamba anaacha kuomba akiamini ya kwamba nikienda kwa mtu fulani matatizo yangu yote yatatatuliwa. Wengine wamegeuza waganga kuwa ndio mungu wao, kwamba ile Biblia inavyosema kwamba njooni tuhojiane, asema Bwana, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Yale mambo sasa mtu ambaye alitakiwa communicate na Mungu anakwenda kucommunicate na mtu akiwa anaamini ya kwamba yule mtu aliyemwambia ana uwezo wa kumsaidia kwa sababu ndiye aliyemkabidhi imani yake. Hasa na sisi tumekuja kujikuta ya kwamba tukivipa vitu nafasi ya Mungu, tukivipa vitu nafasi ambayo tulitakiwa tumpe Mungu, tunasahau ukuu na nguvu uliopo katika Mungu. Hatuwezi tukamlinganisha Mungu na kitu chochote. Huwezi ukamlinganisha Mungu na mpenzi wako. Huwezi ukamlinganisha Mungu na mzazi wako. Huwezi ukamlinganisha Mungu na mganga. Huwezi ukamlinganisha Mungu na akili zako. Tazama leo, especially kwa wafanyabiashara, mtu amekuwa haamini ya kwamba anaye Mungu ambaye ana uwezo wa kumsaidia kumvusha mahali aliko. Ni mtu ambaye anakwenda kanisani sawa, anatoa sadaka, anatoa fungu la kumi, lakini katikati ya wiki huwezi ukamkosa akienda kwa mganga, lakini Jumapili yuko pale kanisani. Ni kwa nini? Kwa sababu kanisani amekwenda kutafuta eneo ambalo hata leo kesho akifa ana watu wa kumsaidia kwenda kuustiri mwili wake. Lakini ile kusema kwamba kutegemea, ile kuabudu, kila kitu amekipeleka kwa mganga. Tunafanya biashara lakini hatumwamini Mungu tuliye naye kama ana uwezo wa kutufanikisha. Tunafanya vitu lakini hatuamini ya kwamba Mungu ambaye tunaye ana nguvu zaidi ya uwezo wetu, ana nguvu zaidi ya vile tunavyovitegemea. Sasa instead ya kumwamini Mungu, instead ya kufuata kile Mungu anachotuambia, tunafuata watu wanachotuambia. Tunafunga masikio yetu katika kumsikia Mungu na tunafungua masikio yetu kwa wanadamu. Neno la Mungu linasema kwamba amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa nini ulaniwe kwa kuto kumsikiliza Mungu? Kwa nini ulaniwe kwa kushindwa kumwamini Mungu? Kwa nini ulaniwe kwa kumpa mtu nafasi ya Mungu? Kwa nini ulaniwe kwa kumthamanisha Mungu na vitu vidogo vidogo? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 55 na mstari ule wa 8, anasema kwamba mawazo yangu yapo juu sana kuliko mawazo yenu, na akili zangu zipo juu sana kuliko na za kwenu. Anasema kama mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu sana kuliko ya kwenu, na na njia zangu kubwa sana kuliko za kwenu. Kwa hiyo mahali ambako wewe unataka kupita Mungu anapafahamu. Mahali ambapo unataka kufika Mungu anapafahamu. Lakini kitu gani ambacho Mungu anakitaka? Mungu anataka ni mpaka kwanza utakapokubali ya kwamba yeye ana nguvu kuliko kitu chochote. Ni mpaka utakapokubali kumpa yeye nafasi na sio watu. Usiwasikilize watu ukamfungia Mungu masikio. Mpe Mungu nafasi ya kutenda katika maisha yako. Mpe Mungu nafasi ya kujidhihirisha katika maisha yako. Kwa sababu gani? Hivyo ulivyo leo wewe ni fursa ya Mungu kujitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni roho, na kama Mungu ni roho, ina maana kwamba roho yoyote ili iweze kufanya kazi duniani inauhitaji mwili. Asa, wewe unapomfungia Mungu nafasi na ukamlinganisha na watu wengine ukaenda mbali na yeye, ina maana kwamba unamnyima Mungu nafasi au fursa ya kuweza kuutumia mwili wako kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kuzitangaza sifa zake. Ina maana kwamba unapofanya hivyo unamnyima Mungu nafasi, unamnyima Mungu nafasi ya kuendelea kujitukuza, nafasi ya kuendelea kutukuzwa kupitia maisha ya watu. Kwa sababu leo hii wewe utakapompa Mungu nafasi ndani yako, utakapompa Mungu nafasi ya yeye kama Mungu katika maisha yako, ina maana kwamba kuna watu Mungu atakaojiokolea kupitia wewe. Kuna watu wengi ambao watasaidika kumuona Mungu katika maisha yako kupitia wewe. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi, usivipe vitu nafasi, ili Mungu aweze kufanya kazi ndani ya maisha yako. Ndio maana anaposema katika Isaya 55 ya kwamba mawazo yangu yapo juu sana kuliko na ya kwenu, na njia zangu zipo juu sana kuliko za kwenu. Kwa sababu gani? Tayari anaujua mwisho wako, tayari anajua unakoelekea, tayari anajua nini unatakapokuwa katika kunena nitawasikiliza. Ina maana kwamba anakujibu kabla haujaomba, kwa sababu anajua utakachokiomba ni nini, anajua unachokihitaji, anaijua haja ya moyo wako. Lakini utakapokuwa sasa umeanza kuomba, atakuja na kukushikiliza. Kwa nini anakushikiliza? Anakushikiliza kwa kuwa Mungu wetu kiasili ni mnyenyekevu. Anasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Mungu ni mnyenyekevu, ndio maana anakusikiliza, lakini tayari anajua unachokihitaji, tayari amekwisha kukujibu, aidha iwe ni ndio au ni hapana, iwe ni subiri au ni ndio. Kwa hiyo Mungu anajua unachokihitaji. Kwa hiyo usimpe mtu nafasi ya Mungu, kwa sababu mtu ambaye leo unampa nafasi ya Mungu, yeye mwenyewe hajui kesho yake inaendaje. Yeye mwenyewe ni anapanga, lakini hajui kitakachotokea kesho, hajui kinachotokea baada ya dakika moja, hajui inachotokea baada ya dakika 5 mbele yake. Kwa hiyo don't give a man a position of God, lakini mpe Mungu nafasi ya kuwa Mungu katika maisha yako. Mpe Mungu nafasi ya kuwa Mungu wako. Usivipe vitu nafasi ya kuwa Mungu, usiwape watu nafasi ya kuwa Mungu. Watu hawana sehemu ya kukupeleka, hawana mbingu waliokuandalia utakaofika ukae milele, lakini Mungu anaye nafasi ya kukuweka. Yesu anaambia wanafunzi wake, anasema kwamba mimi nakwenda kuwaandalia makao ili mimi nilipo nanyi muwepo. Anatangulia mbele yao kwenda kuandaa, kwa sababu hata wakikaa wadanganyane kama wanadamu, hakuna mahali ambapo watapelekana. Kwa hiyo usiwape watu, huyo mtu unayempa nafasi ya Mungu juu ya maisha yako, leo kesho anaondoka, atakayebaki tena na kulinda ni nani? Lakini Mungu unapompa nafasi Mungu ndani yako, anakupa uwezo wa kuishi leo na kesho milele. Anakupa uwezo wa kuiona leo yako, ya kuiona kesho yako ukiwa upo leo. Lakini mwanadamu hawezi akakuonyesha kesho leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muamini Mungu na umpe nafasi, ukiamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya. Mawazo yake yako juu sana, njia zake ziko juu sana. Leo unaweza ukawa unapita katika hali ambayo haujui utatokaje, unapita katika wakati ambao haujui katika wakati navukaje, lakini Mungu tayari anaye njia, Mungu tayari anaijua njia. Kwa sababu gani?
Hayo maisha unayoishi leo wewe ambaye ikifika kesho unamwambia Mungu asante kwa kuwa ni muujiza. Mungu tayari ameshaiplan, Mungu tayari ameshaipanga ya kwamba huyu ikifika kesho itakuwa hiko hivi hivi na hivi na hivi. Sasa ili uweze kutembea katika mpango wa Mungu, jifunze kumpa Mungu nafasi katika moyo wako. Usimlinganishe Mungu na kumfananisha naye. Amesema usiabudu Mungu mwingine ila mimi, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu ambaye ana wivu, ni Mungu ambaye anatamani kuona akiabudiwa, ni Mungu anatamani apewe heshima yake sawa sawa na namna ambavyo alikuumba, kwa sababu hivyo ulivyo leo umeumbwa kwa ajili ya sifa za Mungu, umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapovipa vitu nafasi, ina maana kwamba unamshusha Mungu thamani katika maisha yako, unamshusha Mungu thamani katika moyo wako. Muheshimu Mungu na umpe Mungu nafasi ndani ya moyo wako inayostahili. Usimpe mchumba nafasi ya Mungu, usimpe mzazi nafasi ya Mungu, usivipe vitu nafasi ya Mungu, usiipe kazi nafasi ya Mungu. Wakati napokupasa kutulia na kukaa chini kumtafakari Mungu, mtafakari Mungu. Wakati napokupasa kukaa chini na utafakari wema wa Mungu, fanya hivyo. Na wakati utakapokupasa kwenda kwenye kazi, fanya vitu vyako kwa mikakati, fanya vitu vyako kwa mipango, fanya vitu vyako kwa mpangilio, ili uweze kumwona Mungu kwa viwango vingine, ili uweze kumwona Mungu akitenda katika maisha yako na kuachilia utofauti ndani yako. Jifunze kumpa Mungu nafasi yake na usikipe kitu chochote nafasi ya Mungu. Nikutakie baraka za Mungu na nguvu za Mungu zikapate kuwa juu yako unapoendelea kutafakari maneno haya ya Mungu. Usikipe kitu nafasi ya Mungu unapoianza leo siku yako. Mwambie Mungu akusaidie, neema na nguvu za Mungu zikapate kuwa juu yako. Usisahau kusubscribe katika video zetu hizi na channel yetu ili uweze kupata taarifa zetu na mafundisho haya kila siku itapolewa. Mungu akubariki, neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Amen.